Wa wilaya ya Handeni Toba Nguvila amemwamuru mkuu wa kituo cha polisi kilichopo Mkata kumkamata muuguzi wa kituo cha afya Mkata kutokana na kushindwa kutibu mgonjwa kwa kukosa fedha. Kutoka Handeni Tanga, Kasim Sonyo anaripoti.
Kabla mkuu huyo hajatoa maamuzi hayo, mkazi mmoja wa mji huu wa Mkata ambaye ndiye mwenye mgonjwa aliyeshindwa kupata huduma kutokana na kukosa fedha anaelezea kilichotokea hapo kituo cha afya mapema leo alipompeleka mgonjwa wake.
Kituo cha afya kimekuwa kwamba kinafanyika kama vile duka la dawa. Tukifika pale tunaambiwa tutoe hela, kama huna hela utibiwi.
Baadaye mkuu akamhoji mzee huyu kuwa anamfahamu muuguzi huyu kwa jina.
Kuna daktari mmoja ambaye alifanya hivyo, anaitwa Chacha.
Nitajie jina la daktari huyu ni nani? Yaani Chacha ndio amekuuliza una shilingi ngapi?
Akauliza una shilingi ngapi? Mgonjwa wangu akamwambia mimi hapa sikujipanga kwa sababu nimekuja huku na shilingi 2000 tu. Unaona? Kufika ile shilingi 2000 akasema mimi siwezi kukutibia na shilingi 2000, ni hela ndogo, akaondoka zake. Mgonjwa akakaa kuanzia saa 2 mpaka saa 8:30. Sisi tuikabidi tuje mpaka hapa kwenye mkutano huu.
Baada ya hapo ndipo mkuu wa wilaya akamwamuru mkuu wa kituo kumsaka na kumkamata daktari huyo baada ya kutafutwa kwa njia ya simu na kaimu mganga mkuu na kushindwa kupatikana.
Yuko wapi Chacha?
Tumeenda kwake, nyumbani kwake hayupo. Simu tumempigia zinaita tu hazipokelewi mkuu.
Umtafute, uhakikishe leo unalala naye pale kituoni. Magufuli analeta dawa, anajenga vituo vya afya Magufuli, alafu anataka wananchi wake hawa wanyonge wapate huduma bora na salama ya afya. Sasa kitendo cha kumdai fedha mtu ambaye anataka huduma bila kumueleza utaratibu si sawa hata kidogo. Atafutwe Chacha popote alipo, nafahamu amesikia, ndio maana apokee simu leo, wale naye sawa eh? Na kesho nimkute, nitapitia hapo kituoni.
Nikiripoti kutoka hapa katika mji mdogo wa Mkata ambapo ndipo yalipo makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.